Now let's take a look at this news moving to the continental level, and women leaders from the Orange Democratic Movement Party held special prayers for former Prime Minister Raila Odinga as he prepares for the highly anticipated African Union Commission AUC chairmanship election that is set for this Saturday. The ODM leadership rallied behind Odinga, expressing confidence in his bid for the continental position. Here now is Finnick Oluoch with the detailed report.
Saturday, Saturday, Saturday ndio ile siku
A caucus of women, including senior ODM leaders, gathered at the Bomas of Kenya in Nairobi for a special prayer ceremony dedicated to Raila Odinga's candidacy for the AUC chairmanship. The election is scheduled for Saturday in Addis Ababa, Ethiopia.
mumeamua kama kina mama kumwombea baba kabla ang'atuke aende African Union hii Saturday achaguliwe kama mwenyekiti wa African Union Commission.
Baba yetu Raila Amolo Odinga, sisi tunajua ameshachaguliwa mpaka kule kwa Mwenyezi Mungu, ameshatia tik.
During the prayers, Odinga reaffirmed his commitment to democratic ideals, pledging to respect the outcome of the election.
Kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja. Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa, sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu.
Odinga also criticized the government over rising cases of abductions in the country.
Hii mambo ya kuteka watu nyara, kushika vijana na kuenda na kuzuia na kuua mpaka ikwishe katika taifa letu.
The event, graced by Odinga's spouse Ida Odinga, saw speakers praise his statesmanship with calls for his transition to a continental leadership role.
Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka, na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima.
Meanwhile, Nairobi Governor Johnson Sakaja hinted at a possible political shift, suggesting he may ditch UDA for ODM ahead of 2027 elections.
Mi kazi yangu ni kubeba tu bagi ya baba, kuhakikisha baba amekaa mzuri, kuhakikisha kila kitu iko fiti. Mimi ni kijana yake ya mkono, si ndio hiyo? Dalili ya mvua ni nini? Mwenye macho haambiwi na mwenye masikio haambiwi. Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja.
Odinga will face Djibouti's Foreign Affairs Minister Mohamed Ali Yusuf and Madagascar's former Foreign Affairs Minister Richard Randriamandrato in Saturday's election. The AUC chairperson is elected by member states, with only 48 out of the 55 African Union members eligible to vote, excluding nations under military rule. A candidate must secure a two-thirds majority to clinch the seat. Finnick Oluoch, KTN.